Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nikuambie tu kitu kimoja kwamba wote wanaelekea nyanda za juu kusini ama wanaelekea kusini, lakini mmoja atakuwa Lindi, mwingine atakuwa Johannesburg kule nchini Afrika Kusini. Ni leo alfajiri ambapo wekundu wa Msimbazi Simba, wakilishi wa Tanzania katika michuano klabu bingwa barani Afrika, wamesafiri kuelekea nchini Kenya mwisho wa siku, afu baada ya hapo wataelekea kule nchini Afrika Kusini kuwavaa Kaizer Chiefs. So wekundu wa Msimbazi Simba na leo hii bwana, kama unavyojua wamemwacha, wamesafiri na wachezaji kadhaa, lakini huku wakiwa wamemwacha Bernard Morrison, lakini pia wamemwacha Miraji Athumani, bila kumsahau Hamisi Ndemla, kutokana na sababu ambazo hatujazijua. Ila sasa kwa upande wa Bernard Morrison inaarifiwa kuwa kuna baadhi ya taratibu anazifuata, mwisho wa siku ndo ataingia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, atawafuata kule nchini Afrika Kusini. So kutokana na zile za kunyapia nyapia ni kwamba ilionekana kwamba watu wa Afrika Kusini wameonekana kutokumkubali Bernard Morrison kukanyaga kwenye nchi ile, lakini sababu za hapa na pale hatuwezi kujua, hizo ni za kunyapia nyapia za chini ya carpet. Lakini kutokana na kwamba tulivyo mnukuu meneja wa klabu ya Simba, yeye alisema kwamba na Bernard Morrison kuna taratibu ambazo anazifuata, baada ya hapo ndo atajiunga na kikosi kule nchini Afrika Kusini. Lakini nikumbushe tu bwana, wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa vinara kwenye kundi A, huku wakiwa wakifuatiwa na klabu ya Al Ahly kule nchini Misri, ambapo Al Ahly wao watakutana na Mamelodi Sundowns, lakini pia huku wekundu wa Msimbazi Simba kukutana na Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika Kusini. Ni moja ya vilabu bora, ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika kutokana na ubora na namna jinsi ambavyo wamejiwekeza katika swala zima la mpira. Lakini nikumbushe tu kwamba Kaizer Chiefs hadi hivi sasa wanashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Afrika Kusini, huku Mamelodi nao wakiwa ni vinara wa ligi hiyo. Lakini nikumbushe tu kwamba bwana, Kaizer Chiefs ni moja ya vilabu bora sana kwenye soka la Afrika. Lakini kwenye mechi ya juzi kati hivyo walikuwa ambako walikutana na Mamelodi Sundowns, ni kwamba hii wao ni kama dabi. Naweza nikasema ni moja ya dabi ambao ni bora sana nchini Afrika Kusini kati ya Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs, ambapo Mamelodi Sundowns ilipokea kichapo cha goli 2-1. Kwa ni kwamba sisi tunawatakia kila la heri wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile kwamba ndio wanaoliwakilisha taifa la Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kwamba Simba ilitakiwa leo wacheze mchezo dhidi ya Coastal Union, kutokana na sababu ambazo sisi hatuwezi kuzijua ambazo walitangaza bodi ya ligi, ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hivyo ililazimu kusafiri siku ya leo. Kwa hiyo mchezo uliahirishwa. Je, nao Coastal Union wataenda uwanjani mwisho wa siku waje wasuse ama itakuwaje? So sisi tunasubiri, tunaangalia uongozi unasema nini na zile taasisi ambazo zinashughulika na soka nchini. Lakini issue ni kwamba tunawapa pongezi Simba kwa hatua ambayo wameifikia. Sisi tunatakia kila laheri katika mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo sisi tupo nyuma yao. Cha msingi ni kwamba waende wakafanye kile ambacho tumewatuma, yaani itimisi kwamba wao ndio wanaoliwakilisha taifa. Kwa hiyo hivyo wafanye kila linalowezekana ili mambo yaweze kwenda sawa. Ni kwamba Simba wamesafiri na wachezaji 24 tu. Wachezaji hao wakina Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim, Shomari Kapombe, Pasco Wawa, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Ibrahimu Ame, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Tisha Barala Zimbwe, Jonas Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahimu Ajibu, Clatous Chota Chama, Francis Kahata Nyambura, Meddie Kagere, John Bocco, Kope Mshimba Mugalu, Tadeo Lwanga, David Kameta Duchu na Kennedy Juma. Hao ndio wachezaji ambao wamesafiri na klabu na timu nzima, jopo zima la viongozi kuelekea kule Johannesburg ambako wanaenda kumenyana na klabu ya Kaizer Chiefs kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika robo fainali, ambapo Simba wameanzia ugenini na imani kubwa Simba watafanya vizuri kutokana na ubora namna jinsi ambavyo Tumewaona msimu huu wamekuja kwa namna ya kipekee sana, licha ya kwamba mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8 ingekuwa ni kipimo tosha kuelekea kwenye mchezo huo, basi ingewasaidia wao kupasha misuli ya moto kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Yani timisi kwamba ilitakiwa waseti mitambo kama unavyojua. Yes, jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nikuletea update C kutokana na kile ambacho kinaendelea huko. Baada ya hapo Simba watawasili kule nchini Afrika Kusini muda wowote kwenda kuwavaa Kaizer Chiefs.
Naamini kwa mimi naamini kwa tulipofika kwa hatujabahatisha, kwa toka msimu uanze klabu ilikuwa na malengo yake na sisi ndio wafanyakazi wa klabu kuhakikishia tuweze kutimiza. Kwa na Mungu atusaidia hapa tutamaliza kufanya maandalizi yetu vizuri na tunaamini tutaweza kupata matokeo mazuri katika huo mchezo. Kiujumla timu yao ni nzuri kweli, tuweze kuwadharau. Tunaamini tutaenda kukutana na changamoto ya huo mchezo. Tunaamini mchezo mgumu utakuwa, lakini sisi bado tunaamini kwa upande wetu kwa maandalizi yetu ndio yatatusaidia tuweze kufanya vizuri katika huo mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaenda kumalizia maandalizi yetu vizuri tuko South Africa na tutapata matokeo mazuri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.